Asante. Karibu sana katika ripoti ya leo. Tena leo tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi katika kufahamu kwa undani zaidi kisa hiki ambacho kwa sasa hivi ndo tuko nacho, na jana rasmi tulikuwa tumekianza na tukasema kati ya vitu ambavyo hutakiwi kukosa basi ni ripoti ya leo. Kila siku saa 12:30 jioni hakikisha unaungana pamoja nasi. Sasa jana kuna mahali tulikuwa tumeishia, na mimi nisipoteze wakati nikukumbushe kidogo pale tuliishia jana. Mwana ndugu yetu Rosie anatueleza mambo mazito sana. Rosie anasema katika maisha mengi ameweza kukutana nayo, lakini amekutana na kijana anaitwa James. James anaonyesha hisia za kimapenzi. Anasema mimi nataka kukuoa na ingoja yes kutoka kwako niweze kufanya taratibu zote, nikuweke ndani, nikumiliki, uwe mke wangu, na mengine mengi ambayo anasema kijana huyu alikuwa akinieleza mara kwa mara. Maisha tunayoishi ni maisha magumu sana. Maisha ya kukimbizana na polisi kila siku yanachosha sana. Nilitazama nyumba tunayoishi, madeni tuliyokuwa nayo, wadogo zangu ambao wanahitaji kwenda shule, na biashara hii haramu ya gongo tunayoifanya hii ndio itupe chochote tuweze kusoma, wadogo zangu kulipa kodi na mahitaji mengi ambayo yanahitajika. Rafiki yangu ambaye alinipa ushauri, mimi sioni Rosie hapa kuna la kujiuliza zaidi. Kama mtu huyu anakupenda na yuko vizuri, kwa nini usiolewe na akakubadilishia maisha? Niliyawaza hayo. Nilianza kufunga safari kila siku kwenda Sinza, na kijana huyu hakubadilisha sentensi zaidi, aliniambia nakupenda Rosie, naomba unipeleke nyumbani kwenu hata nikawaone wazazi wako. Lakini mimi nilikuwa na vitu vingi sana na viwaza katika akili yangu, kwa sababu huyu mwenyeji wangu aliniambia huyu ni mtoto wa fulani, mtu ambaye yuko na uchumi mzuri, watanipokea mimi? Lakini nakumbuka siku moja akaniambia, Rosie, mimi nikwambie kitu kuhusu background yako, ni siri kati ya mimi na wewe. Kwani mimi nitakapokupeleka nyumbani nitaeleza kwamba wewe ni mwanamke unauza gongo? Nitaenda kusema kwamba wewe ni mwanamke maskini? Hapana. Hata siku tunaenda kukutambulisha, hautavaa mavazi haya, hautakuwa hivi, nitakupeleka saloni, utaonekana na muonekano mzuri, hakuna mtu anaweza akakujaji, wala usiogope. Unajua sio rahisi kusema ndio nimekubali. Una ile lazima uzugezuge kwa namna moja ama nyingine, uone kama huyu mtu bwana anachokisema anamaanisha kweli. Naendeleza harakati zangu za kuuza biashara haramu ya gongo, na mama anatengeneza na kunikabidhi nami kupeleka maeneo mbalimbali. Nakumbuka siku moja mama aliniambia, nataka uende Mwananyamala kupeleka gongo. Tunapoishi na Mwananyamala ni mbali sana. Mama akasema tutachukua kigari kidogo na huko tutaweka madumu chini, na madumu yalikuwa ni mengi kidogo ambayo nayapeleka, yani mzigo mkubwa. Nikamwambia mama, yani hii ni hatari kweli. Akaniambia usiogope, kwa sababu tutafanyaje sasa, lazima uende. Mama alinipakia madumu yote na tukawa tumeongea na dereva, tukamlipa anachostahili, peleka mzigo. Nakumbuka nilitoka na koishi huko na mamangu ambako tunatengeneza huko huko, moja kwa moja safari sasa ya kuelekea kwa mteja huyu ambaye ni mteja mpya huyu. Nilianza safari nikaenda, lakini siku ile sikuwa na amani kabisa moyoni. Hii biashara haramu tunafanya, yani kuna siku unaamka unaona kuna hali ya hewa haiko sawa, lakini unakuta mpaka jioni panafika mambo yametulia, basi unasema pana Mungu amejalia, leo imekuwa siku nzuri. Lakini siku zile nilikuwa naona ni siku yenye uzito sana, lakini mpaka nikafanikiwa kufika kule ambako mama aliweza kunielekeza. Lakini nikiwa pale nipo sasa, nipo mimi pamoja na mwenyeji wangu kwa ajili ya kuweza kushusha mzigo. Hii ni pombe haramu ya gongo. Lakini tukiwa hapo hapo tulipo, basi huwezi amini, ni siku ambayo polisi walikuwa wamefika eneo la tukio. Haya ni maneno anayezungumza, anaitwa Rosie, na hii ni siku ya pili tu toka tumeanza kisa chetu. Anakuambia polisi hao ghafla binivu. Mwenyeji wangu akaniambia, bwana, hawa watu kuna watu wametuchongea. Nani alikuwa anajua unaleta huko mzigo? Wale ambao wanafanya biashara hii watakuwa wanajua kuna kuchongeana pia.
Lakini basi moja kwa moja tulikamatwa, na kama kawaida mzigo ambao tulikuwa tumebebwa nao ukakamatwa, nami nikapelekwa kituo cha polisi na kuwekwa lock up. Nikiwa humo ndani niliwaza sana na moyo wangu uliumia sana, kwa sababu sio kwamba mimi napenda kufanya hii biashara. Hata mamangu pia waga anasema maisha ya kukimbizana na hivi naumwa nachoka sana. Lakini sasa nitafanyaje? Wakati mwingine tunasema basi tufanye kidogo, tukipata pesa kidogo tuweke, angalau tubadilishe biashara. Lakini mahitaji ni mengi sana kuliko kile tunachokipata. Kwa hiyo hakuna chochote tunachoweza kuhifadhi. Niliwaza nitasemaje, lakini walipokuja kunihoji mimi zaidi, nilisema biashara hii ni ya kwangu. Wakasema haiwezekani, binti mdogo unatengeneza gongo, haiwezekani. Yuko mtu anakutuma ufanyie biashara. Lakini je, naweza nikamtaja mama? Naweza nikamtaja mama? Nikaanza tu kulia. Nikalia sana. Nikasema mimi natengeneza mwenyewe, nina wadogo zangu watatu wako nyumbani, mimi ndo nawasomesha, mimi ndo kila kitu. Wakasema haiwezekani, nani kakufundisha kutengeneza gongo?
Ripoti ya leo ubaoni.
Rosie anasema tunafanya biashara haramu, lakini lock up bwana si sehemu nzuri. Huwezi kukaa huko kwa relax, yani kiroho kinaenda juu juu. Lakini taarifa za mimi kuwa lock up, basi watu waliweza kuzipata. Na moja kati ya watu waliokuja kunitazama hakuwa mwingine, alikuja pia James kuja kunitazama na akaniambia, tazama, nilishakwambia biashara hii si nzuri sana na sidhani kama ni biashara inayokufaa sana. Leo uko lock up, lakini kuna siku unaweza kuwa katika mazingira ya hatari zaidi. Hii ni biashara haramu. Biashara yoyote kisha itwa haramu sio biashara ya kufanya. Wewe unaweza ukawa unauza kwa sababu unataka fedha, lakini kuna watu hii pombe inawaathiri sana. Alinionea huruma sana na akaniambia basi usiogope na tutakushughulikia utatoka. Nilikuwa nalia muda wote nikiwa niko lock up. Lakini hata mama alipokuja nikamwambia mama, usijiingize humo kwa sababu yatatokea matatizo mengine. Lakini ninachosema, namshukuru Mungu katika yote, Mungu alisaidia nikaweza kutoka lock up, lakini vile vitu vyote ambavyo nilikuwa nimevibeba ndo tayari vimeshapotea, haviko tena. Na mzigo huu ulikuwa ni mzigo mkubwa kidogo, angalau tungeenda kuuza tungepata kiasi cha fedha cha kutusaidia kwa ajili ya kujikimu. Unalia uko lock up, lakini unalia kwa ajili ya mzigo, kwa sababu mtaji unakwenda kukata. Nakumbuka nilipotoka lock up nilikuwa nipo katika hali ya majonzi sana. Haya maneno anazungumza Rosie, anasema James aliniambia, mimi sikushauri kuendelea kufanya biashara hii. Mimi nakupenda Rose, na namaanisha anachokisema. Fungua moyo wako kwangu, ruhusu moyo wako kwangu na tupendane, nami niende kwenu nikajitambulishe. Haya maisha sio mazuri, mbona biashara ziko nyingi? Mimi na uwezo kukubadilishia biashara kama unapenda kufanya biashara. Biashara hii unakutana na watu ambao sio wazuri. Au mimi naongea uongo? Ni kweli. Hata kama utasema nimeshazoea, lakini hii biashara haizoeleki. Biashara ya pombe haizoeleki. Unakutana na watu wakati mwingine unakuta unagombana nao, wanakushika, wanakufanyia udhalilishaji. Kuna muda unapambana, lakini kuna muda mwingine unakuta unabaki tu unafanyiwa vitendo vya kushikwa na vitu kama hivyo. Inachosha sana hii. Nilifurahi kwa sababu hata katika changamoto ambayo nilikuwa nayo alionyesha upendo, na hata anayekuwa mmoja kati ya watu ambao alisupport kuhakikisha mimi nakuwa huru kwa namna moja ama nyingine. Rosie anasema niliporudi nyumbani mamangu alilia sana. Akasema, mwanangu, maisha haya mpaka lini? Najitahidi hapa kumtafuta babako, nasikia babako yuko Arusha. Mwanaume ni wa ajabu sana huyu, hajali chochote kuhusu familia. Mama alilia sana, tukalia pamoja. Tunaishi maisha magumu sana, pengine hata nikieleza mtu anaweza asielewe ule ugumu ambao tulikuwa tunaishi. Maisha magumu sana, na maana bila biashara hii nakosa chakula. Haya ni maneno anayezungumza, anaitwa Rose, na leo ni siku ya pili ndo tunaendelea na kisa hiki kizuri sana cha kusisimua. Na wewe unachotakiwa kufanya kila siku ni kuendelea kufuatilia kisa hiki katika ripoti ya leo. Rose anasema mimi niko na rafiki yangu mshauri sana. Aliniambia, angalia sasa, Leo unawekwa lock up na unakaa, mtu anakuja kukusaidia, mtu ambaye anakuambia anakupenda. Mimi sidhani kama Rosie unatakiwa uendelee kusubiri subiri. Hebu mwambie nakupenda pia. Lakini nakumbuka kaka huyu aliwahi kuja mpaka maeneo ya karibu na nyumbani. Nasikia akasema, mimi nataka nikamwone mamako, kama hata utaki kuniruhusu basi hata nikamsalimie. Lakini mimi ni binti wa Kitanzania, nimelelewa katika maadili mazuri. Pamoja na kwamba tunaishi katika maisha ya hivi ya uswahilini, mambo ya biashara ya kuuza pombe haramu za gongo, lakini bado naheshimu sana familia yangu, nampenda mamangu na namheshimu sana. Nilikataa. Lakini siku moja aliniambia, Rosie, basi twende nyumbani nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Nakumbuka siku hiyo sikukataa. Kwani sikukataa? Kwa sababu yale mawazo niliyowaza mwanzo yalianza kunijia. Napoangalia wadogo zangu wanahitaji shule, napoangalia maisha tunayoishi, tunadaiwa, mamangu anadaiwa kila siku, ni mtu wa kujificha. Rosie anasema nilikubali anipeleke kwa wazazi wake. Nakumbuka siku hiyo alienda kununulia nguo, alinipeleka saloni. Unajua mtu unakuwa rafu tu, mtu unaweza kuwa unaonekana wa kawaida, ni kwa sababu ya mavazi unayovaa, ni kwa sababu pia mafuta unayopaka. Lakini siku zile mimi nilipelekwa saloni. Mimi ni msichana mwenye umbo umbo, Mungu kanijalia, sio kwamba najisifia, Rosie anasema. Basi nilipoenda huko nikapakwa zangu poda vizuri na nguo yangu nzuri ambayo James alikuwa ameninunulia. Tuliondoka na James kwa gari yake na akanipeleka moja kwa moja mpaka kwao. James wao wanaishi maisha mazuri. Hata nyumba wanayoishi ukitazama kwa nje ni nyumba yenye muonekano mzuri. Geti kubwa, yuko mlinzi, hata ndani ukiingia nyumba nzuri sana. James aliniambia usiogope, nenda kukutambulisha kwa mamangu. Utawafahamu pia dada zangu na watu wangu wote wa karibu. Yote hii kwa sababu nataka nidhihirishe mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwako. Tulifika, akaniambia usiogope. Cha msingi usizungumze ukweli kwamba unauza gongo, usizungumze mengi mengi kuhusu nyumbani kwako, mimi yote nitayamaliza.
Ripoti ya leo ubaoni.
Niko na woga sana kuingia maeneo kama haya, lakini alikuwa amenishika mkono akaniambia usiogope. Tulipofika nilimkuta mama mmoja. Mama huyu sio mweusi sana na sio mnene sana, lakini ni mama hivi. Alitupokea kwa furaha sana, na hasa alipomwona mtoto wake. Akamwambia, yani wewe unanitenga mimi mamako, uko busy sana. Lakini James akamwambia, mama, kazi zimekuwa nyingi sana sasa hivi, kila siku unataka nije hapa nyumbani, nije hapa nyumbani. Sasa leo mama, nimekuja na nimekuletea mkwe wako. Akanitambulisha hivyo yani. Huyu mama akasema, jamani, kumbe umekuja na habari njema. Akanipokea mama huyu kwa furaha sana. Tukaenda mpaka sebleni, tukaketi, mimi nikiwa niko na uoga, unaogopa hata kukaa kwenye kiti. Lakini mama huyu akanichangamkia, akaniletea juice, akaniambia, mwanangu unaitwa nani? Basi nikajitambulisha majina yangu yote matatu. Akaniuliza, wewe ni mkabila gani? Nikataja kabila langu. Kabla tujasonga mbele zaidi, James alimwambia mamake, mama njoo tuongee kidogo. Walitoka pembeni, walizungumza na huyu mama akarudi akiwa na tabasamu sana. Akaniambia, Rosie, karibu mwanangu, jina lako lilivyo zuri na wewe mwenyewe mzuri hivyo hivyo. Jisikie uko nyumbani mwanangu. Leo nitakupikia chakula kizuri, utakula hapa nyumbani pamoja tutakula. Jisikie huru. Rosie anasema basi nikiwa nimetulia, James alituaga. Akamwambia mamake, mama, mimi nakuacha na mkwe wako bwana, mpambane nyinyi, mimi natoka nitarudi baadaye kuja kumchukua. Akaniacha mimi pamoja na mamake, na mamake akaanza kuniuliza maswali. Una elimu gani? Nikamwambia mimi nimemaliza kidato cha 4. Unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi toka nimemaliza kidato cha 4, hapana, sifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo ujishughulishe na kitu chochote? Nikamwambia hapana. Akasema sawa, mwanangu anaonyesha kukupenda sana. Vipi, mna mahusiano, mna muda gani?
Nikamwambia sasa inaweza ikawa imefika labda miezi 6. Akasema karibu sana mwanangu, basi tutapika chakula, tutakula pamoja na karibu wakati wowote ule unaojisikia. Kwa kweli nikaona nimepokelewa vizuri. Ukizungumza na mdada yoyote anayechukuliwa na mwanaume anayesema anampenda akapelekwa kwao na kukawa na mapokeo mazuri kama haya, ni furaha sana kwa huyo mwanamke. Mimi binafsi nilifurahi sana. Hata James alipokuwa anarudi akanikuta tayari nimeshaanza kuchangamka, tofauti na vile mwanzo ambavyo nilikuwa niko na woga woga. Mama mkwe huyu aliniambia, mlango uko wazi mwanangu, karibu muda wote, nasi hatutachelewa, tutakuja nyumbani kwenu kwa ajili ya kufanya taratibu. Karibu sana katika familia yetu. Nilimpenda sana mama mkwe huyu. Hata nilimwambia James, mamako ni mtu mzuri sana. Akasema kabisa, mama ni mtu mzima lakini anajua ni mtu mmoja smart sana. Alimsifia sana mama yake. Basi tuliondoka na alinisindikiza mpaka maeneo ya karibu na nyumbani. Akaniambia, Rose, utaendelea kunikwepa mpaka lini? Mimi naomba unipe ruhusa nikajitambulishe kwenu. Basi nami nakumbuka nilimwambia James, mimi nitaenda kuieleza familia kuhusu wewe, na nitaenda kuongea na mama, na kesho nitakuja kukupa majibu. Akaniambia, Rose, ondoa shaka kuhusu maisha unayoishi, ondoa shaka kabisa. Nikwambie Rose, usiwaze tena kuhusu madeni, usiwaze tena kuhusu hii biashara, kwa sababu hautafanya tena hii biashara, mimi nakuhakikishia. Niliondoka na kurudi nyumbani, nikaketi na mama na kumueleza haya. Mama akaniambia, kijana huyu wewe umemjua, umemchunguza mpaka hata kusema waje wajitambulishe? Nikamwambia mama, ni mtu ambaye ana upendo wa dhati, na isitoshe kitu kingine mama, ni mtu ambaye kule Sinza fulani anamjua. Nikamtaja yule mtu ambaye mimi nimefahamu huyo James kwa kupitia yeye. Basi mama alinisikiliza katika nilichokisema, na kweli hatua zikaanza kufanyika za awali kabisa za kuweza kuleta barua. Barua mwisho wa siku tukaijibu, kajibiwa, na ilipojibiwa basi akaja na kufanya taratibu nyingine, na maana sasa taratibu za kuweza kutoa mahari yangu. Unajua maisha ambayo tunaishi hapa kitaa ni maisha fulani, yani watu wanajua kwamba Rose bwana wana maisha magumu, wao wanapambana na biashara ya pombe. Lakini huwezi amini, mwanaume huyu aliniheshimisha mimi. Niliweza kubadilisha mazingira ya nyumbani kwa sababu kuna shughuli itakuja kufanyika hapa hapa siku ya mimi kuvishwa pete. Mamangu pamoja na marafiki zake walijichanga changa, lakini sehemu kubwa James alitoa fedha. Aliniambia mimi lazima nifanye kitu kizuri kwa mwanamke nayempenda, nataka nifanye moyo wako furahi. Kweli fedha alinipa. Nakumbuka sikio nilivaa nguo nzuri ya gharama ambayo sijawahi kuivaa, kiatu kizuri sijawahi kuvaa, yani kila kitu kwangu kilikuwa ni kipya kizuri. Mimi ninakuja kutolewa mahari yangu, mimi nakuja kuvishwa pete na mwanaume anaitwa James. Taratibu zilifanyika na mwisho mimi nilivishwa pete. Rose anasema unavishwa pete, kuna muda unajitazama, ni mimi Rose ninaolewa tena, siolewi tu na mtu tu wa hovyo, mimi naolewa na mwanaume smart, msomi, yani handsome. Yani unaweza ukasema mimi mbona na bahati nimekutana na mwanaume mimi kwenye maisha yangu. Hata marafiki kusema, Rose, mwanaume huyu umemtoa wapi? Yani sisi kwa maisha yetu huyu mwanaume umemkuta chochoro gani? Lakini ndo huyu mwanaume ananivisha pete. Pete aliyonivisha mwanaume huyu ni pete ya thamani kubwa. Kwa kweli mimi binafsi nilimshukuru Mungu kwa hilo. Ya kunywa Siku ya kufurahi, na hii ni hatua ya mwanzo kabisa tunafanya. Hii ni hatua ya mwanzo tunafanya. Yaani hapa hapa navishwa pete tu. James aliniambia hapa tu unavishwa pete. Mimi nataka tuje tufunge ndoa kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Maana unapopata mwanamke unayempenda lazima ufanye kitu kikubwa. Mimi na marafiki zangu sio Tanzania tu, wako wengine nchi za jirani, wengine wako nchi za mbali. Nataka wote wawepo siku ya harusi yangu. Nataka nikupandishe thamani yako, utoke kwenye daraja la chini uje kwenye daraja la juu. Zawadi pia waliweza kuniandalia. Unajua mambo ya kuvishwa pete, unavishwa pete, utaratibu wa zawadi waga hakuna kwa taratibu zetu, lakini mimi James aliweza kunipa zawadi. Aliniambia kuanzia sasa wewe ni mke wangu, kuanzia sasa wewe ndio kila kitu kwangu. Haya ni maneno anayazungumza ndugu yetu anaitwa Rose. Rose anasema ni furaha, na mama aliweza kufurahi sana, ndugu zangu waliweza kufurahi sana kwamba sasa katika safari yangu ya maisha nimekutana na mtu sahihi ambaye amevunja ukimya, amekuja nyumbani kujitambulisha na amekuja kunionyeshea heshima kweli kweli. Kipekee kama msichana nilimshukuru sana James. Nilimshukuru sana kwa kutimiza kile ambacho alikisema, na pia nikawashukuru wazazi wake kwa kuweza kunipokea na kukubali pia mtoto wao aje anioe mimi. Haya ni maneno anayazungumza, anaitwa Rose, ikiwa leo ni siku ya pili toka tumeanza kisa hiki kizuri kabisa cha kusisimua, na haya ni maisha halisi ambayo ameyapitia Rose. Na mimi nikwambie, kati ya vitu ambavyo hutakiwi kukosa ni ripoti ya leo kila siku, maana hivi ndo siku ya pili tu tunaanza sasa, tuna kesho na siku zijazo. Hakika kuna mengi sana tunakwenda kujifunza. Kumbuka ziko sababu za msingi sana ambazo Rose zimefanya alete kisa hiki katika ripoti ya leo, na kama tunavyokuambia, haya ni maisha halisi yamepitia, na sisi tunakuletea kwako kwa muundo wa simulizi. Mimi ni Veronica Frenki, asante sana kwa leo, na kesho nayo ni siku tutaonana.